Baada ya Nabii Lut alayhi salam kuwalingania kaumu yake kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha, aliingia katika wajibu wa kukemea munkar uliotanda katika zama zake, nao ni munkar wa uliwati, modern day name LGBTQ, ndio uliwati mamboleo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-A'raf aya 80 asema, walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Walutan ay wadhkur Lutan, nakumbuka Mtume Lut alayhi salam, idh qala liqaumihi, pindi alipoambia kaumu yake, yani watu wake, atatuna alfahishata. Istifham katika atatuna iko ala sabili tawbikhi wa taqri'. Atatuna, kuuliza huku kuko kwa njia ya kukemea na kushtumu. Ai atafaluna tilka alfi'lata allati balaghat aqsa alqubh, hivi nyinyi mwafanya kitendo uovu wake na uchafu wake umefika kilele. Ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin, ay ma amilaha qablakum fi zamani min alazman, hakuna yoyote aliyefanya kabla yenu nyinyi. Hii min ahadin, yoyote, tena minal alamina. Hapa akazidi kulifanya ni kubwa, minal alamin bitamimihi, amegeneralize viumbe vyote kabla yenu nyinyi, hakuna yoyote aliyofanya uchafu huu, kwani wamezua uchafu, wamebuni uovu haukuwa mfano wake kabla yao wao. Ndio utaona Mtume Lut alayhi salam aliuita fahisha, kwa kuwa ni jipya, lilikuwako hata halina jina, likabidi lipewe jina lao wao, alliwat. Na hii ndiyo ada ya uvumbuzi. Anayevumbua jambo lile hubandikwa jina lake yeye. Mtume rehma na amani zimfikie, katika hadithi iliyopokewa na Ahmad inaosimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, katika hadithi ndefu, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie asema, mal'unun man amila bi'amali qaumi Lut, amelaaniwa, yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatomwangalia kwa jicho la rahma. Nani huyu? Yule atakayetenda kitendo kichafu kama cha qaumu Lut. Kwa utaona lile jina limebandikwa qaumu hii kwa sababu ndio waliozua, ikawa kwa wao watajike bihi aswa dhikrin, watajika na wataendelea kutajika mpaka siku ya Kiyama kwa ukumbusho ulio mbaya kwa kitendo kiovu waliokifanya. Innakum La ta'tuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Aya 81 Suratul Hashr. Aya hii yabainisha tilka alfahisha, ule uchafu uliokuwa ufanya ni uchafu wa aina gani? Innakum lata'tuna, lata'tuna alitiyan hapa ni kwa maana ya aljimaa, hakika nyinyi mwawaingilia arrijala, wanaume. Hakutajwa ghilman, vijana, antaja arrijal kama alivyosema Sheikhul Islam. Hii ni mubalaghatun fi tawbikhi, kaannahu qal lata'tuna amthalakum. Hapa ni kuzidi kukemea, kana kwamba waambiwa nyinyi mwawaingilia wanaume kama nyinyi. Ndio utaona leo katika ndoa zao hizo walizohalalisha waita zawaj almithliyin, same sex marriage. Ni kinyume na maumbile. Maumbile ni opposite sex. Kikawaida mwanamume kumuoa mwanamke, lakini wao walikuwa ni mume kwa mume. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan. Ash-shahwatu ni ar-raghbatu fi tahsili shay'in marghubin, kuwa na raghba, kuwa na aji, kuwa na matamanio, kuwa na hamu kuu ya kutaka kitu. Ndio utaona mtu aitwa ana sexual urge, ana raghba, ana shahwa. Shahwatan imekuja kwa nasbu. Kwa nini? Kwa nini kuwa kwa nasbu ni mafuul? Maksudio yake nini? Ni tafdhi'u alfahisha wa fa'iliha, kuzidi kukifanya kitendo hichi kiwe cha kutukiza na mwenye kukifanya. Biannahum yashtahuna ma huwa haqiqun bi anna yukrah wa yustadha, kihakika wapenda jambo in reality cha kutukiza. Min duni nisa. Mwenyezi Mungu azidi kudhihirisha uovu kwa nyinyi mwawaingilia wanaume kinyume na wanawake. Na Mwenyezi Mungu hapa ni qat'un lil'udhri fi fi'li hadhihi alfahisha, awakatia sababu na udhuru, kana kwamba awaambia si kuna wanawake niliowekea, mbona mwawaingilia wanaume wenzi wenu? Kwa kila aliye na tibaa asalima, aliye na akili sawa na ana common sense, anakuwa attracted to opposite sex. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ali Imran aya 14 asema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Atazinu tasyiru shay'i zainan wa hasana, kukifanya kitu, kukipamba kitu mpaka kikawa ni chenye kupendekeza na kuvutia na kuwa kizuri. Na hapa atazin yaregea ila aljibilla, kimaumbile. Hatuzungumzi cosmetic, mtu anjirembesha, anjitia marangi, anjitia mapambo, la. Tuzungumza hapa tazini ya kimaumbile. Na almuzayyin Aliyowapambia wanadamu ni Allah. Hapa twazungumza tazini ya kimaumbile, aliyemtia mwanamume hamu ya kumtaka mwanamke kimaumbile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni gharaiz Mwenyezi Mungu ametia ndani ya mwanadamu, instincts. Kuna ya kuendeleza kizazi, kuna ya atadayun, kujihisi mimi mwanadamu na mapungufu, dhaifu, kasoro, nahitaji aliyekamilika, nahitaji muumba, ni muabudu, nimsujudie, ni muombe. Hizi ni hisia tunazo za kimaumbile. Zisipoelekezwa kwa njia ya sawa, zaelekezwa kwa njia ya kimakosa. Mwenye kuabudu ng'ombe, mwenye kumwabudu Yesu, mwenye kuabudu moto, kwa sababu iko ile hisia yewe ya kutaka kuabudu. Kuna hisia ya kumiliki. Mwanadamu yuenda mbio, atakamiliki nyumba yangu, hili gari langu, hiki ni kitabu changu. Hii ipo katika maumbile. Na kuna hisia ya kuendeleza kizazi, kumtaka mwanamke, kustarehe naye, in the process wazaa. Madamu hili limewekwa na Mwenyezi Mungu, ukifuata la usawa nalo ni ndoa, utaandikiwa thawabu. Amepokea Muslim kutoka kwa Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu katika hadithi ndefu, qalu ya Rasulullah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, hivi mmoja wetu yuatekeleza hamu yake, amaliza shahwa yake kwa mkewe wa halali, kisha ataandikiwa thawabu, ujira? Qala araaitum law wada'aha fi haramin akana alayhi fiha wizrun. Mtume akawekea qiyas jali, waonaje lau tupu yake angeitia kwa mwanamke ambao si halali yake, angezini, je, ataandikiwa madhambi? Ndiyo, bila shaka ataandikiwa madhambi. Fakadhalika idha wada'aha fil halali kana lahu ajrun. Hivyo hivyo akitia tupu yake kwa mke wa halali alomoa kwa misingi ya kisheria, pia ataandikiwa thawabu. Innakum lataatuna rijala shahwatan min duni nisa. Katika Sura Shuara aya 166 Mwenyezi Mungu anukuu ulinganizi wa Nabii Lut alayhi salam akisema, watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mwawacha alichowaumbia Mola wenu nao ni wake zenu. Ndio katika surati Rum aya 21 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wa min ayatihi, ayat ni jamu ya aya. Aya ni jambo la kiajabu linalomshangaza mwanadamu, linalodhihirisha utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An khalaqa lakum ay khisisan lakum, Mungu amewaumbia nyinyi specially kusut mahitaji yetu, hamu yetu. Ametuumbia nini? Min anfusikum, same species, wanadamu kama sisi, si hayawani, si majini, la, binadamu kama sisi. Azwajan, wapili wetu, opposite sex. Subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, mbingu, ardhi, jua, mwezi, positive, negative, mwanamume, mwanamke.
Kwa hiyo mwanamke ni wa pili wetu, tumeumbiwa sisi. Kwa nini tumeumbiwa sisi? Sababu Mwenyezi Mungu ameumba ndani yetu hisia ya kutaka kuendeleza kizazi. Kwa hiyo tunao ile sexual urge. Kwa kuwa ni muumba na yeye ndio ameweka hadhi alkhisia katika maumbile yetu, yeye hakutunyima kukidhi hamu, bali dini yetu ni kinyume na dini ya Ukristo inaoamini kuwa ukiwa ni mtawa, ukitolewa, ukitooa, wewe unakuwa ni mtakatifu. Amepokea Tirmidhi kutoka Samura radhiallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam naha anit tabattul, Mtume amekataza utawa. Useme mimi basi nisipooa nitakuwa karibu na uchaji Mungu. La, katika kuoa ndiyo jikurubisha katika uchaji Mungu. Hatukuzuiliwa kukidhi hamu zetu, lakini kwa njia ya halali, si kwa njia haramu. Tumeharamishiwa zina. Surat al-Isra aya 32, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie zina. Kukurubia zina, msikurubie mambo ambayo yatawapelekea nyinyi katika kuzini. Usikae khalwa na mwanamke ambaye ni ajnabi, utakavokuwa utakavyofanya. Na hili ni agizo la Muumba. Ajua we mwanamume kukaa chemba na mwanamke utashindwa. Kwa hiyo kusaidia kuepuka zina kwa kufunga njia zitakazokupelekea kwenye zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni uchafu na ni njia mbaya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Litaskunu, lamu ta'lil, ili tupate utulivu. Mtu ambaye hajaoa hana utulivu. Ndo baba yetu Adam alayhi salam alipotiwa peponi akawa yuko peke yake, alikuwa hana bado utulivu, mpaka alipoumbiwa Hawa akaambia uskun anta wa zawjukal, utulivu. Wewe mpeleleze mtu ambaye hajaoa namna upweke ulivyokuwa ni uvundo. Baada ya muda mtu huyu ataugua maradhi ya wasiwasi kwa ule upweke. Na mwanadamu hakuna adhabu unaweza wewe kumwadhibu kwa ukali kama solitary confinement, kufungwa katika sel infiradi peke yake. Eza ugua wazimu mwanadamu, yuko kwenye kuta nne. Sasa mwanadamu ni social being, ni kiumbe cha kijamii, ahitaji kusuhubiana, ahitaji kuwa na mke, ahitaji kuzungukwa na wanadamu wenzake. Hayo ndiyo maumbile yetu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati ya wawili hawa, mume na mke walioana, mawadda ni hubbu rajuli lizaujatihi, ni love tena na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hilo la ayatin, hilo la ndoa, la ayatin, muna alama nyingi na dalili nyingi. Anza aya wa min ayatihi, hapa maliza la ayatin liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari na kuzingatia. Kupitia ndoa wakidhi haja zako, kupitia ndoa kuendelezwa kizazi cha mwanadamu hapa duniani. Mume kwa mume lini wataoa, mke kwa mke lini wataoana wazaane. Katika ndoa kuanzishwa family ambao ni unit ya society.
Zote hizi ni la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tena si mmoja tu, una nguvu na unauweza. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Leo katika nchi za Europa na Amerika zilizohalalisha au legalize same sex marriage, hamna utulivu baina ya gay bisexual couples au lesbian couples. Hakuna utulivu, ni urongo. Na kwa ripoti yao wenyewe ya US Department of Justice ya 2017-2020, dhulma kati yao hao ni 18 times higher kuliko ndoa between straight individual, ndoa ya mume na mke, na hiyo yao ina dhulma na unyanyasaji na kupiganwa mara 18 kuliko ndoa ile ya kawaida tulioizoea sisi. Hautulivu kwa ni ulanisi. Na madamu kuna laana, lini kutashuka mawadda na rahma itokao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Bal antum, hii lilidhrab alintiqali. Haya maneno sasa ya gura kutokataza mpaka kukemea, kukosoa, tahqir, kutweza na tambih ila haqiqati halihim, uhalisia na reality ya hali zao. Nao ni bal antum qaumun musrifun. Al-israf ni mujawazatul amali miqdara amthalihi fi naw'ihi, ni kuvuka mpaka. Bal nyinyi ni watu mulovuka mpaka. Katika surati Namli aya 53 asema bal antum qaumun tajhalun, bal nyinyi ni watu wajinga. Mwenye akili sawa hafikiri hivi. Mwenye akili sawa hamtamani mwanamume mwenzake ambaye chombo chake na yeye ni sawa. Yawaje u attracted kwa mwenzako, yaeleweka ukimtamani mwanamke, umbile lake, kifua chake, muendo wake tofauti na wewe. Hii ni inhiraf an-nufus wal-uqul an hukmi al-fitra. Nafsi na akili zimekwenda kombo na maumbile. Hii ni ashudhudh. Watu hawa ni munharifina, sexual perverts, wamepotoka kijinsia. Ndugu zangu Waislamu, haukuwa uliwati ndio munkar wa kipekee uliokuwa ukifanywa na kaumu Luti, jamaa na watu wa Mtume Luti, bal walikuwa na machafu mengine. Surati Al-Anbiya aya 74, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walutan atainahu hukman wa ilma wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qauma sawin fasiqin. Walutan atainahu hukma, ay an-nubuwa, na Nabii Lut tulimpa utume wa ilma, na elimu inayohitajika wakati huo kuwaongoza wanadamu.
Wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, na Mwenyezi Mungu asema akamuokoa na mji wa watu uliokuwa ukifanya machafu. Alkhaba'ith ni jam'u ya khabithatin ay shani'atin, wale waliokufanya mambo ya kikhabithi ni jamu, si moja. Katika haya waliokuwa wakiyafanya, la kwanza tumeeleza liwati, twaja kwenye hii ya pili. Al-Alusi katika tafsiri yake asema kaumu ya Lut iktafa ar-rajulu birrajuli wal mar'atu bil mar'ati, mwanamume alijitosheleza kukidhi haja zake, hamu yake na mume mwenzake, uliwati. Na mwanamke hivyo hivyo, mwanamke na mwanamke mwenzake, usagaji. Pili, Surat Al-Ankabut 29, a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar, hakika nyinyi mnaoingilia wanamume, wa taqta'una as-sabila, na mwashambulia watu katika safari zao, walikuwako ni highway robbers. Atasaddi lilmarina fihi, mwanzo bi akhdhi amwalihim, kuiba mali yao. Pili, au katli anfusihim, au kuwaua. Tatu, au ikrahihim anil fahisha, au kuwalawiti kwa nguvu. Walifika stage hii, wao kwa wao washamalizana. Ole wake anayepita karibu na miji yao, wambaka wamlawiti. Na utaona mpaka leo mambo ni haya haya. Kwa kuna jibaba la mlawiti mtoto, si angetafuta mwanachama mwenzake? La, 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 la. Ulanisi wao ni hivi hawa. Tatu, wataatuna fi nadikumul munkar, na mnafanya maovu katika mabaraza yao. Walikuwa kuna nadi, mikao. Bi Aisha radhiallahu anha asema annahum yatadharatuna fi majalisi, wajamba. Si tabia nzuri mtu mwanamume mbele wanaume wenzake mara ajamba. Hii si katika tabia ya watu wazuri, ni katika tabia ya mijitu ya qaumu Lut. Ummi Hani radhiallahu anha amepokea kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, asema innahum kanu yahdhifuna man yamurru bihim wa yaskharuna minhu, wakiwapura na vijiwe wanaopita karibu na nadi zao na kiwakejeli na kuwafanyia shere. Ndo wale wanaokaa mabarazani. Mtume amekataza ila kwa wale watakaoipa njia haki yake. Huo ni mlango mwingine. Kufasiri hilo la tatu lilofasiriwa na Mujahid kama alivyopokea Mansur, asema kanu yujamiuna rijala fi majalisim, walivyokuwa wafanya paruanja hawajali, wakiwaingilia wanaume kwenye nadi zao na mabaraza yao. Ya nne amepokea Al-Hakim kutoka kwa Mujahid, huwa safiru wasihaku, kupiga mbinja na usagaji. Ulinganizi huu uliotoka kwa Mwenyezi Mungu uliobalighishwa na Nabii Lut, je, ulipokewa na kaumu yake kwa namna gani? Surati Shuara aya 160, Mwenyezi Mungu asema kadhabat qaumu Lutin almursalin, kaumu na watu wa Lut Waliwakadhibisha wakawakanusha mitume yao. Mtume ni mmoja, lakini ukimkanusha mtume mmoja ni kama uliwakanusha mitume yote. Aliwatumiliza ni Mungu mmoja na ujumbe wao kimsingi ni huo mmoja. Hawakukoma hapo na kukadhibisha na kukanusha, bal walimkomesha. Surati Shuara aya 167, qalu la illam tantahi ya Lutu latakunanna minal mukhrajin. Wamjibu la illam tantahi, ay ala al-inkari alaina, ukitokoma kutukataza haki ya choma, yale maneno yakawa sasa ya wakera, waudhika kuyasikia, wampa warning sasa, ukitokoma ewe Lut, latakunanna minal mukhrajin. Hii lam waqi'atun fi jawabil qasami, wallahi tutakutoa tena, tutakutoa vibaya, tutakufukuza. Na kawaida yao hawa wakikutoa ala aswa'i halin, wewe unakuwa minal manfiyina, kama wapelekwa exile, uhamishoni, toka wewe peke yako, wata vitu vyako. Na mitume kitolewa hutolewa hapa, yapurwa na mawe, wafukuzwa mji. Atolewa mji kwa kosa gani? Surati An-Namli aya 56, fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin innahum unasun yatatahharun. Fama kana, alfa'u lilifsahi an shartin muqaddarin, ay idha ma kanu ala hadhihi alhala min saytarati aljahli fa inna aljahla la yatiqu at-tahara. Wao katika hali ya ujahili. Hii mijitu mifasik, hii ni mijitu musrifina. Toeni wafuasi wa Lut, wafukuzeni. Hawa ni unasun yatataharun, hawa ni watu wanaojitakasa na sisi wachafu. Na hii ni kwa njia stihizai. Leo ukimlekeza mtu ndaka swali kwa swali, wewe swalihina sana, si ati akiri, ni lugha ya kejeli na stihizai. Nenda wewe bana, wewe msafi. Hali ilipofika stage hii, jamaa wamekataa kata kata. Nabii Lut awajibu katika Sura Shuara ya 168, qala inni li'amalikum minal qalin, hakika mimi kwa kitendo hichi chenu kichafu na yale maovu mwayafanyayo mimi nayachukia sana. Aeleza msimamo wake juu yale maovu ambao wao wayafanya na yakaenea. Angalia namna gani mwanadamu anavyokuwa mkaidi, anavyokataa kuwaidhika, anapokataa kubadilika na kuregea nyuma, mpaka akawapa onyo kutoka kwa Mola wao la adhabu. Kwa upasito waka challenge, si tu Nabii Lut wa challenge mpaka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Ankabut 29, fama kana jawaba qaumihi illa an qalu utina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin, tuletee hii adhabu usemayo, tuletee na ishuke ikiwa wewe ni mkweli. Hii ni litajiz, watutisha tu, Toto ishuke hiyo adhabu tuione. Na namna walivolevya na maovu na machafu waliokuwa wakiyafanya. Qala rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin. Nabii Lut amwomba Mola wake, ewe Mola wangu ninusuru. Amnusuru kivipi? Biinzali aladhabi almaw'ud, kwa kushukishwa hiyo adhabu ambayo Mwenyezi Mungu aloahidi ataishukisha. Hawaogopi, tuletee. Qala rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin, kwa watu ambao ni mafisadi. Mwenyezi Mungu wasafahum bilmufsidin. Kwa nini? Liannahum yufsiduna anfusahum, wamezifisidi na kuziharibu nafsi zao kiakili, hawa think straight, kinafsia si watu walioko sawa, psychologically huko sawa wewe. Apite mwanamke baridi, apite mwanamume washababaika, shahawa ziwapanda, psychologically hawako sawa. Kimwili pia si sawa. Leo ni wangapi waliotumiwa kwa njia ya nyuma, wamekuwa choo kikubwa hakishiki tena, jamaa va Pampers. Na kesi ya mwanzo ya AIDS imepatikana katika community, gay community, San Francisco, USA. Kwa hivyo ni ufisadi, ni uharibifu, ni maradhi. Qala rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin. Hawakutosheka kufisidika wao, wayusiduna nnasa bihamlihim ala alfawahish, na wafisidi watu. Kuna mijibasha inaolawiti watoto, inawaharibia watoto maisha yao, hasa katika muasasa ya taalim, iwe madrasa iwe skuli. Committee members lazima wawe chonjo, asije kuwa mwalimu au mwanafunzi aliona maradhi haya atolewe, aliona machafu haya atolewe. Kama alivyosema Magoha, kwa wanafunzi ambao ni LGBT wasiruhusiwe kwenye shule za boarding. Jamaa wakaandamana wenye haki zao, wambaguliwa, wataka wao pia waingie kwenye ufisadi huo. Na mtoto yule baadaye huyazoea yale mambo na yeye akaunga chama. Ndugu zangu Waislamu, kisa hichi ni kirefu, nimekianza Jumamosi iliyopita. Leo tumegusa ulinganizi na kukemea kwa Nabii Lut kwa maovu haya. Inshallah Jumamosi ijao tutazungumzia namna walivyoadhibiwa walimchallenge Mwenyezi Mungu, tuletee adhabu, namna Mwenyezi Mungu alivyoshikisha adhabu yake na kuangamizwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.